Yo, bwana, mmoja wa wasichana upcoming artist ambao walikuja vizuri sana na walikuwa wanafanya vizuri sana OT. Ikafika kipindi tukawa tumsikii tena na ni msanii ambaye alikuwa chini ya Baba Levo of course. Leo tuko naye kwa ajili ya kupata vitu vingi sana kwa sababu hatujui ni kwa sababu gani yuko kimya na inavyosemekana ameondoka kwa Baba Levo. Sasa shida ni nini? OT, inakuwaje?
Fresh mambo.
Uko poa?
Niko poa.
Karibu sana Bongo5.
Asante.
Mara ngapi Bongo5 kufanya interview?
Nadhani mara ya kwanza.
Really?
Yes.
Ah, uwanja wa Taifa tulikutana lakini.
Ah, okay. Yes, mara ya pili.
Ilikuwa ni mara ya pili.
Yes.
Sawa, tuko kwa mara nyingine na OT na of course nataka tujue vitu vingi sana sana kuhusiana na mziki wake na ulikuwa chini ya Baba Levo of course. Lebo ya Baba Levo ilikuwa inaitwaje? Ni lebo au nini?
Sio lebo. Sio sijui ni kundi lakini tu niko chini ya Baba Levo.
Kundi au? Baba Levo ueleweki, ilikuwa ni lebo au kundi? Au ulikuwa umekusanya kusanya wana tu?
Nadhani tuseme tu alikuwa anasimamia wasanii lakini sijui lebo, hana lebo. Yes.
By the way, OT, ni mara ya kwanza kuwa na official interview yako. Tunaomba ujitambulishe kwa Watanzania, jina lako ni nani, alafu kwa nini kawa OT?
Okay. Mi jina langu naitwa Otilia Gideon. Oti ni jina ambalo limetokana na Otilia. Ni jina langu kabisa. Yes.
Sawa, na wewe unataka Kigoma?
Kigoma nimeishi tu. Mimi sio wa Kigoma. Mimi kwetu kabisa ni Ruvuma, Songea. Yes.
Tunaweza tukafahamu wewe ulikutana vipi na Baba Levo na ilikuwaje?
Okay, wakati nipo Kigoma, Baba Levo alinipigia simu akaniambia kwamba niko njiani, mimi naitwa Baba Levo, nimepewa namba yako na mtu fulani lakini kuna nyimbo yako nimeiona, nimeipenda. Kwa hiyo nikija tutaongea vizuri. Yes. Hapo tukakutana.
Mkakutana?
Baada ya hapo akaniulizia mikakati yangu ipoje, nikamuelezea mikakati yangu yote, akasema sawa basi natakiwa uje Dar. Yes, hapo ndo tulipoanza.
Baada ya kufika stori gani ziliendelea?
Baada ya kufika Dar akanileta kwa Shilole, nikawa naishi na Shishi Sinza, lakini baadaye tukawa tunafanya process ya kufanya audio. Ingawa ilichukua muda mrefu sana. Umeona, kutengeneza audio, na hapo ndo ikazaliwa sasa habari za mikataba za nini na nini na nini. Yes.
Kwa hiyo uliingia mkataba na Baba Levo.
Ndio.
Mkataba wa miaka mingapi?
Miaka 5. Mwanzo alikuwa anataka miaka 10, lakini inge kwa miaka 5.
Okay.
Yes.
Moja ya masharti magumu ambayo najua kuna masharti magumu na marahisi. Masharti magumu ambayo yalikuwa kwenye mkataba ni yapi?
Ya kuwa ukitaka kuvunja mkataba unatakiwa ulipe milioni 50. Yes.
Bele Baba fundi majumba milioni 50.
Milioni 50.
Hiyo ni ngumu kabisa.
Yaani mgumu sana kwa sababu mkataba mimi nilikuwa ndo nalipa kila kitu. Nalipia video, nalipia audio. Sasa sikuelewa kwa nini ilikuwa eti ukitaka kutoka kwenye mkataba yes, ulipe milioni 50.
Tena
Ilikuwa inashangaza kidogo. Lakini kwa kuwa akili kidogo haikuwa sawa na sikuwahi kushirikisha watu tofauti tofauti kwenye hilo. Nilienda tu nikasaini mkataba. Yes.
Masharti marahisi kabisa ambayo uliona hii hata siulizi hata siangalie mara mbili.
Hata sijui kama kuna masharti marahisi mle. Kwa sababu huwezi kuwa na nyimbo yote tofauti na mpaka andike yeye.
Mpaka andike yeye.
Huwezi kuandika nyimbo sehemu nyingine tofauti.
Yaani mpaka yeye andike nyimbo.
Mpaka andike yeye. Andike yeye nyimbo. Studio nadhani mpaka aende yeye ndo muende wote. Yaani hivyo hakuna sharti rahisi.
Na wakati una saini mkataba mbele ulikuwa unaambiwa unasainiwa chini ya lebo au chini ya nini?
Ilikuwa yaani ule mkataba huna lebo my dear.
Kwa maana hiyo Baba Levo alikuwa anatumia janja janja tu.
Labda yaani hamna lebo kabisa.
Okay, sawa. Kwa tetesi ambazo mimi ninazo ni kwamba wewe haupo tena na Baba Levo, right?
Yes.
Ya, sasa tuanze kwa sharti moja moja. Lipi ambalo umetimiza? Milioni 50 au ni lipi?
Mimi mpaka kuto kuwepo kwa Baba Levo kutoka chini yake nadhani ni kuna sababu. Kuna sababu zilizofanya niwe hivyo. Msanii anatoa pesa alafu yeye anakuja unampa yeye kama manager. Yaani yeye alikuwa anasimamia, anasema tunatumia brand. Kwa hiyo yeye msimamizi, kwa hiyo wewe msanii ukitoa pesa unampa yeye, mnafanya kazi, mnafanya. Kwa hiyo matokeo yake nikawa natoa hela, yeye anakula. Natoa hela tufanye kazi, natoa hela hivyo. Umeona? Na isitoshe mimi nilikuwa na bosi. Nilikuwa na bosi wangu ambaye ananisaidia na ndo alikuwa mtu wangu. Kwa Kwa hiyo ikafika wakati anatoa pesa nyingi, kazi hazionekani, akaja aka give up, akaacha kabisa. Yes.
Na kwa haraka haraka mahesabu yako ulitumia kama kiasi gani?
Yaani gharama ambazo nimezitumia pale karibu milioni 12. Yes. Milioni 10.
Na okay, niulize swali moja. Wakati mnasaini mkataba kulikuwa na mwanasheria kabisa au mkataba ulikuwa unasainiwa na kijanja janja tu?
Mwanasheria wa WCB anaitwa Frank.
Ndio alikuwa anahusika.
Yes. Tulienda ofisini kwake tukafanya mkataba.
Sasa mimi nataka kujua ulivunja mkataba na Baba Levo au uliongea naye kwamba uondoke?
Okay. Yeye kwanza baada ya kuniona mimi, baada ya kuona kwanza alivyo katika kufanya nani audio ya mapiano ikaja kwenye video akanitoa, nikamuuliza sababu, sikuona sababu ambazo ameniambia.
Okay. Nilikuwa nataka nije kwenye sababu za kujitoa kwanza.
Yes.
Okay, kama unaelezea sababu, hebu tuanze na sababu za kujitoa alafu tuambie ulijitoa kwa kimkataba, ulilipa milioni 50 au uliongea naye kwamba utoke. Twende kwenye sababu za kutoka.
Okay. Mimi tu baada ya kuona vitu fulani viko tofauti, nimetoa pesa nyingi, hamna chochote ambacho nimefanya, afu nimekuja kufanya kazi kama mapiano, amenitoa bila sababu, nikaona kwamba ngoja niachane na hivyo vitu nifanye vitu vingine. Kwa hiyo baadaye tu nikaona akanitumia message ya basi kuanzia leo nani fanya mambo yako, sijui hivi na hivi na hivi bila sababu yoyote, umeona. Baada tu mimi kukaa tu kuamua kujitenga kufanya vitu vingine. Yeye ndo aliniambia hivyo. Na mimi kwa wakati huo nilikuwa najisikia vibaya sana. Yaani sio wakati huo tu, mpaka sasa hivi najisikia vibaya na najua kwamba najisikia vibaya sana sana sana. Hilo anajua. Kwa hiyo nilimpigia simu mwanasheria nikamwambia kwamba mimi nataka kuvunja mkataba. Akaniambia sababu ni nini? Nikampa sababu zangu, akaniambia sababu zako ziko sawa. Unaweza kuvunja mkataba bila hata kutoa hata shilingi 100. Yes. Kwa hiyo hivyo bado namalizia malizia, bado sijafika mwisho kuvunja kabisa, ila nishafanya process zote, nishapeleka mkataba. Nataka nikimaliza nimfungulie kesi ya madai.
Ya leo.
Yeah.
Utafungua kesi lakini je, wakati unachukua zile hela labda unampa hela, mlikuwa mnaandika sehemu kwamba nimempa Baba Levo au utafungua madai ya vipi?
Yaani ni hapa tu sijae na simu nadhani. Nina message zote. Mimi nilikuwa ninatoa pesa kwa sababu ya nilikuwa naamini zaidi kwenye mkataba. Najua mkataba tumefanya kwa mwanasheria kama Frank, ina maana hata hamna haja kabisa kusema kwamba labda ninapotoa pesa mwanasheria awepo au mtu fulani awepo ili wakati nampa. Kwa hiyo niliamini mkataba unalinda. Umeona? Kwa hiyo wakati nampa tulikuwa wawili, sometimes namtumia, labda mimi niko mbali hivyo.
Kwa maana zile message za M-Pesa, Tigo Pesa na nini zote zipo.
Zipo, zipo.
Okay. Na huo ndio ushahidi mmoja wapo.
Ushahidi, yes.
Okay. Sawa. Ulishawahi kuongea na Baba Levo kuhusu akulipe akakataa mpaka ufungue mashtaka?
Nilishamwambia sana tu, nilishamwambia unakuta ile ngoja nani video yako na photo tuta nani wanza tufanye, yani tunajua mambo mengi tu, lakini najua hawezi kulipa Baba Levo, hawezi kunilipa. Labda nikimpeleka mbele kama hivyo namfungulia mashtaka na mimi hatanilipa.
Okay. Sawa. Wakati uko kwa Baba Levo mlikuwa mnakutana vipi kwa ajili ya kwenda kutunga ngoma? Mlikuwa mnakaa mna ofisi au mpaka yapige simu jioni tukutane au ilikuwaje?
Ilikuwa mpaka yeye akupigie simu. Yes, mpaka yeye akupigie simu, njoo tukutane, njoo studio, labda mnakaa miezi 4 mjaenda studio, mpaka yeye anapojisikia hivyo. Yes.
Ni kero gani ambazo zipo ukiwa chini ya mtu? Hebu tu labda tunaweza tukafahamu na vijana wengine wakajifunza.
Sidhani kama yani kuna sehemu zingine hamna kero, zinakuwepo lakini ni za kawaida. Lakini kwa upande wangu, kwa mtu ambaye nimewahi kuwa chini yake, kero zipo nyingi tu sana, kama kutukana mbele za watu, kukupiga mbele za watu sana.
Aisha kukupiga?
Kama nadanganya Baba Levo aseme mwenyewe.
Yaani anakupigaje yani?
Anakunasa tu vibao, yani hivyo mbele za watu, studio, labda wapi, yani hivyo, yuko hivyo.
Na anakunasa kibao umetulia tu.
Utafanya nini? Unadhani utafanya nini? Hamna macho unafanya.
Alishia kukuumiza au kukupiga?
Ashawahi kunipiga, yani ashawahi kunipiga kibao. Sitaki kuelezea sana. Ila ashawahi kunipiga sana.
Yaani ulifanya nini?
Nilikuwa studio nadhani hiyo siku. Nilikuwa studio siku ya kwanza ambayo alinipiga. Nilikuwa studio, tumerekodi ile mapiano. Sasa kuna kitu ambacho alikuwa amekiongea, mimi nilikuwa sijakisikia. Wallahi sikuwa sijasikia ameongea nini. Nikashtukia tu kibao pap.
Usoni Bob alikuwa Bob Junior, walikuwa wakaka kama wanne hivi. Da, iliniuma. Niliumia, nikaenda nje nikalia. Bob akaja, akanifutafuta machozi, Oti pole, hivyo hivyo. Kwa hiyo hivyo
Yeye anasema nini yani anapokupiga alafu inakuwaje?
hivyo tu, yani hana sababu. Yani akiona tu hasira zake, tena siku hiyo isiwe kama akikutana na vitu vingine labda vinamchanganya, basi anaweza akaongea na kitu kidogo tu akakuzibua.
Sasa anakuomba msamaha baada ya hapo au ni imeisha hiyo?
Yani hajawahi.
Alafu baadaye maongezi gani yanaendelea kati yao na yeye?
Utafanyaje? Utakasirika ikifika wakati hivyo boss.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana tabia hizo yani Baba Levo.
Tabia hizo kweli.
Kufurahishwa.
Sikufurahishwa, anajua.
Kwa nini wewe kuenda mbele ya sheria labda kama mtu anakufanyia, kwa sababu anaweza akaja kukupiga siku nyingine akakuharibia, labda akakuletea ulemavu na wewe ukashindwa kusolve maisha yako, inakuwaje?
Mimi sikufikiria hilo sana. Sikufikiria hilo kwa sababu nilikuwa naamini kwamba ni changamoto za kazi. Labda tunavyozidi kuendelea, hata kama napata hivi basi kuna njia tu, labda kuna hivi vitu vitaisha na nitakuwa na mambo maisha mengine zaidi labda, au atanifikisha sehemu zaidi. Lakini nilipokuwa naona napitia haya manyanyaso, lakini bado kazi hamna, hakuna maelewano, ukifanya hivi ukimwambia hivi ni mtu ambaye kwa hivi afu tayari ashakuharibia. Basi
Kwa hiyo kwa mfano kesi ambayo unaenda kufungua unaweza kaunganisha na hivi?
vyote.
Ulikuwa unapigwa na ushahidi wa kupigwa nao?
Yes. Wapo watu ambao washawahi kushuhudia.
Okay.
Yes.
Sawa, mimi moja ya sababu ambayo nilisikia pia kutoka kwa Baba Levo mpaka kusababisha wewe ukajiengua tukiacha hizo ngoma ni kwamba alikuwa anakutaka kimapenzi.
Hapana. Sio kweli kwenye hilo. Yes.
Ila hapo namtetea boss.
Sio kwamba namtetea, hapana, sio, hajawahi, sijawahi kutembea naye. Yes.
Sio kutembea naye, kumtaka mtu kimapenzi na kutembea naye ni vitu vile tofauti.
Hajawahi kunitaka kimapenzi. Yaani alikuwa hawezi pia kwa sababu mimi ndo nilikuwa natoa hela. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi mimi kusema sitaki.
Kwa hiyo Baba Levo kwako pia alikuwa chawa.
Of course, maybe.
Bile baba fundi majumba. Okay. Kwa hiyo ukiwa na hela nini anakuvutia waya tu. Oti. Tuwe ngapi hapo?
Nitoe 200,000.
Na kifresh tu unaituma.
Unatuma.
Ukimwambia labda sina.
Hawezi kuamini. Yaani utatafuta tu mpaka utume.
Vile baba, fundi majumba, diwani. Tunafuata vitu vyako kutoka kwa Oti hapa. Uko vizuri mzee baba, chawa. Promax kweli inafanya kazi. Okay, sawa Oti. Tuzungumzie kwenye mziki. Upo kwenye ngoma mbili ambapo watu wanakusikia ingawa kwenye video ambayo ameachia yeye ya Amapiano hajakuorodhesha kwamba Baba Levo featuring Oti Amapiano, ila sauti yako inasikika.
Aliweka kwenye audio tu, ila video akaweka, baadaye akaja akafuta. Yes.
Sasa tunataka tufahamu sababu. Kulikuwa na mvutano gani? Kulikuwa na mfukuto gani kati ya wewe na Baba Levo mpaka kuamua kukutoa kwenye hiyo ngoma?
Kwenye ile ngoma alikuwa ameniita sehemu, ilikuwa kama kesho tunashoot video asubuhi. Alikuwa ameniita sehemu, Shishi Food, njoo Shishi Food. Bahati mbaya nilipofika maeneo ya Best Bite nikapata ajali ya pikipiki. Kwa hiyo ilitumia muda, simu yangu ilikuwa imevunjika, imepasuka, ile time unaenda polisi sio kuchukua nini wala hivyo. Yaani nilichukua muda mrefu kwenda pale kuonana naye. Baadaye nilivyoenda pale sikumkuta. Nilikuwa nimeumia magoti na vidonda sana tu. Nikampigia simu sija kukuta, akaanza kunifokea. Nikamwambia mimi nani nilipata ajali, nimepata ajali kwa hiyo siko vizuri. Akaniambia si nini nini, ngoja nije. Kaja, alipokuja pale akaanza kunifokea. Yes, akaanza kunifokea, kafoka. Nikamwambia bali mimi nimeumia lakini bado unanifokea. Kweli? Sio hivi na hivi na hivi. Akaniacha hapo hapo. Nikamwambia mimi sina nauli hata kwenda nyumbani. Saidia tu nauli. Sina nauli, siwezi kukupa nauli. Utajua mwenyewe huko huko ulikopata ajali. Waje kulipa hela waliokugonga. Nikasema sawa, nikaenda zangu kumwomba, nikaenda kumwomba nani Romi. Yes, mume yake shida alikuwepo. Nikamwambia Shem, naomba nisaidie nauli. Pole umeumia hivi na hivi. Yes. Akanipa 10,000 nikaenda zangu nyumbani. Kwa hiyo tu kuna mazingira ambayo yalipelekea, yani sio sababu ya kumfanya mtu ambaye kweli unaamini unampambania Na labda unaamini amefanya vizuri kwenye kazi yako na unaongea kwa watu kwamba huyu ni mtu wangu au huyu ni msanii wangu, nimemtoa sehemu fulani, ninamsupport. Umtoe kwenye kazi kama ile ambayo kweli of course ilikuwa ni ilishaenda kwanza, audio tu ya watu waliipokea vizuri ikawa imeenda. Kwa hiyo nadhani ingekuwa labda amedhamiria au ana nia kweli ya kunisupport kweli, hakuwa na sababu yoyote ya kunitoa kwenye video. Kwa hiyo ile kunitoa pale niliamini, yani ilinifanya kabisa
Yaani kaifanya kiroho mbaya.
kiroho mbaya kweli, kwa sababu alishaniambia siku nimeumia, akaniambia tena bora nimepata sababu. Sasa kama mtu anakuambia bora nimepata sababu, ina maana ni kitu ambacho alifikiria kwanza, alikipanga. Yani huyu nitamtoaje, unajua vitu kama hivyo.
Najua ulimuuliza Baba Levo kwa nini sipo kwenye video.
Nilimuuliza. Alinijibu kwamba haukuwa na nidhamu, yani nidhamu kwamba nimekuita kwa wakati haujaja, umechelewa.
Na pale kwa Shishi ndo mlikuwa mnashoot ama?
Hapana. Aliniita tu, sijui kulikuwa na nini labda, ila sorry, hakuniambia.
Na hakukwambia shida ni nini tena? Okay. Ukashangaa hapo.
Sipo.
Okay, sawa. Wewe ni mmoja wa wasanii ambao Baba Levo alikuwa anawapambania sana. Hata nakumbuka kwa nafanya interview na Baba Levo ukiwepo, waga alikuwa anasema kabisa, wewe mfanyeni interview msanii wangu OT, mfanyeni OT interview. Unakumbuka hata mwenyewe tuko uwanja wa Taifa pale. Mfanyeni OT, mfanyeni OT. Mabadiliko ambayo unayataja wewe, mimi nashtuka kidogo kwa sababu nahisi kulikuwa labda aliona shida kwako, labda nidhamu yako ilibadilika au ni nini ambacho yeye aliona mpaka akasema huu mdogo huyu ngoja nianze kumtoa kidogo kwenye ubavu wangu, yani ukaribu wangu.
Huwezi kumwelewa Baba Levo kama usipokuwa naye karibu. Hiyo huwezi kumwelewa kabisa. Kwa hiyo hata wale ambao naamini waliomzunguka Baba Levo wanaomjua vizuri, wanaelewa nini naongea, nini namaanisha. Umeelewa? Pia sababu ambayo imemfanya aone kwamba OT nini kwanza, ngoja ni nani, ni hela. Yule mtu ambaye alikuwa anisupport anatoa pesa hakuwepo. Alitoka kabisa, ametoka kabisa kwenye maisha yangu kwa sababu alikuwa anisupport kwenye maisha ya kawaida na maisha ya muziki, umeona? Yeye ndo amesababisha hayo yote.
Alikuwa anamtukana ama?
Alikuwa na kama hivyo anapewa pesa, anakula, kwa sababu ilifika wakati ananiambia wote natakiwa tufanye collab, tufanye collab na Zuchu, tufanye collab na Rayvanny. Wanataka shilingi ngapi? Milioni 2, milioni mbili mbili. Namwambia baba watu anatoa hela. Umeona, nampa, anakula.
Na zinatoka kabisa hela.
Anatoa mwenyewe, message ninazo mimi ndo namtumia yeye, namtumia Baba Levo. Hela hii hapa. Ah, usitume milioni 1, tuma nyingine. Nini, unajua Zuchu hivi na hivi na hivi. Ni msanii mkubwa hawezi kukubali. Na chukua nyingine tena namtumia kwa macho yangu. Umeona? Kwa hivyo vitu mimi nafika wakati inaniuma, unamwachaje mtu ambaye unaona kwamba umemharibia kila kitu. Mimi nasema ameniharibia kwa sababu kama ningekuwa sijafika, labda sijafanya mapiano au sijafanya mziki, nisingekuwa na maisha haya kabisa. Nikwambie bro. Ningekuwa na maisha mengine ambayo nafanya kazi zangu hivyo. Lakini ulipo umefanya kumshawishi mtu achukue pesa zake zote aziwekeze kwako, labda tuende hivi tuende hivi. Anapokuja labda wewe ndio umemsababishia huyo mtu afanyeje? Yule mtu ambaye alikuwa anamsupport anatoa pesa kimaisha ya kawaida na maisha ya mziki apotee, unakuja tena unatelekeza. Mimi naweza, yani I say baba bro, sijisikii vizuri. Na ndio maana nasema hivi, lazima nimfungulie kesi. Yaani namfungulia kesi, naenda kudai pesa zangu milioni 12 Baba Levo anilipe.
Okay, Baba Levo ni moja ya mashtaka ambayo babu unayo kweli, na sio kwamba labda anakusingizia. Kila mtu anamjua OT na umefanya naye kazi kweli. Kwenye video ya mapiano hayupo, hata kuandika jina lake basi yupo, lakini asionekana kwenye video, katoa kila kitu, na huenda anachoongea ni kweli kwa sababu shuhudia nayo. Labda cha kukusaidia tu, labda akina Zuchu tuombe, kwa sababu ni msichana mwenzio na amezulumiwa OT na Baba Levo, labda wanaweza wakakufikiria zile collab, basi wakupe wakushike mkono tu ama.
Kama itatokea nitamshukuru Mungu. Kama itatokea kweli nitamshukuru Mungu, lakini mara nyingi amekuwa watu ambao mimi nishawahi kuwa na karibu kidogo na Rayvanny. Naamini kwamba ingewezekana hata ningemwambia labda Rayvanny naomba ni support hivi, nisaidie hivi, angeweza. Lakini ni mtu ambaye akiona upo karibu na mtu fulani anakimbia haraka kumwataki yule mtu. Unajua eh? Nishawahi kuaga karibu na Rayvanny kidogo kwa kutaka support kufanyia. Alivyojua tu akamwataki.
Tena mtandaoni alimposti tu sijui nini, yani unajua akawa sijui anafikiria vitu vingine au nini.
Aliandika nini?
Kuna kipindi hivi aliandika sikuogopi sijui hivi na hivi hivi na hivi, afu baadaye akafuta.
Kwa ile post ilikuwa na kuhusu wewe.
Lakini sasa mtu wa aina hiyo ambaye ukitaka kufanya kitu labda anakuataki haraka, anakimbia kwa wale watu ambao labda anahisi kabisa wao wanamsupport, kwa hiyo anajua na wewe tena kusupport wewe, haiwezekani. Kwa hiyo hivyo kina Ray pia wanaogopa kuwa karibu na mimi kufanya nini.
Okay. Kwa maana hiyo Baba Levo anataka kuona mtu akifanikiwa, yani yeye amshike au ametoka.
Labda amepitia kwenye mikono yake, na hapo kupitia kwenye mikono yake uwe na pesa.
Okay, wewe unahisi Baba Levo ataweza kweli kumtoa mtu ambaye anamshika mkono yeye?
Abadan.
Hivi yule mshikaji ambaye yuko naye karibu anaitwa nani yule?
Snoop.
Snoop baba. Au.
Umuone anavogandaganda nyuma kama nani?
Snoop.
Kama nini?
Mbona yule kitambo sana.
Kama bodyguard.
Ni bodyguard kwani?
Bodyguard wa Baba Levo. Yule ni bodyguard wa Baba Levo. Yule baba Juma.
Yule mshikaji inakuwaje? Ndio mlikuwa naye kwenye nani moja?
Tuko wote pamoja.
Yule vipi sasa?
Sasa unavyofikiri msanii unaweza kumtreat hivyo? Wewe unafanya interview, anasimama hapa kwenye bega lako masaa 24 kila interview ambayo unakuwa nayo. Umewahi kumuona Diamond anafanya kitu kama hicho? Au Harmonize au nani, sijui Rayvanny nani? Huwezi kumtreat mtu kwa hivyo. Kwa msanii ambao unaona kabisa anataka atoke. Lazima umtengenezee mazingira ya kuwa yeye, watu wamuelewe.
Oh, kwa Baba Levo kuna shida.
Labda anakosea, huenda atakuja atoke au amtoe mtu, lakini kwa design ile ambayo anaitumia sio rahisi mtu kutoka.
Baba Levo tukuachie nani moja bwana, kipaji kimoja. Si ndio eh? Kipaji chako kiwe tu cha uchawa. Hicha kusaidia hawa madogo zetu na dada zetu hiki uwezi, umechemka mzee wangu. Nafikia hatua unampiga msanii. Hiyo ni moja ya shitaka kubwa sana. Na sijajua labda OTA ataamua kama my brother, kama ndugu, kama nini, aamue kuvikata, lakini akiamua kufuata sheria kweli inaweza ikawa ni mbaya sana kwako. Na naamini kama umeamua kumsaidia mtu, mshike mtu mkono alafu muache. Mshike akusaidie kwa sababu fadhila zitakuja kukulipa baadaye, si ndio bwana? Oti, una kingine cha kuzungumza?
Cha mwisho niseme tu kwa mashabiki wale ambao walikuwa wameanza kunifahamu, waendelee, wasi give up, waendelee kunivumilia kidogo, kwa sababu kuna nyimbo pia, kuna kazi zinakuja, ingawa itakuwa sio kwa nguvu sana kwa kuwa napambana mwenyewe, ila wasichoke wala wasione oti mbona hivi na hivi, na maana mwisho wake ndo hapa. Hapana. Mimi huwa ni mtu ambaye namwamini Mungu sana. Ninaomba sana, wazazi wangu wanisupport kwa kuomba, kwa maombi. Kwa hiyo naamini kupitia mwenyewe kama riziki ipo na nitaweza kufanikiwa, basi nitafanikiwa. Ila kinachoniuma zaidi nimepoteza, yani nimepoteza pesa nyingi kwenye upande wa muziki. Milioni 12 kwa watu wengine ni ndogo sana, lakini kwa maisha yangu na familia yangu ya umaskini ni pesa nyingi kwangu, pesa nyingi sana. Hicho kitu kinaniumiza. Na kama watu wataniataki kwa nini nimefanya hivi, wanisamee tu, wanisamee. Sikuwahi kudhamiria, sikuwahi kufikiria kama nitakuja kuongea vitu. Sikuwahi kufikiria kama nitakuja kuongea vitu ya kumwataki Baba Levo, lakini amenikosea.
Pole sana.
Amenikosea.
Pole sana. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza, ndio maisha. Unakutana na changamoto nyingi sana mjini hapa.
Ananifanya naishi maisha magumu kweli.
Pole sana.
Wanakuja kunisaidia watu ambao
Pole, pole sana. Pole. Pole sana. Pole, pole.
ni watu, mimi wala sio muongo. Sijawahi kufikiria kuja kumdanganya au kudanganya au kuongea. Wako watu ambao wanaelewa.
Pole sana.
Na watu wa karibu wako wananielewa tu vizuri ninachokiongea na maanisha. Kuna watu wanajua kiasi gani niliacha maisha yangu ya kawaida bila kujali chochote, nikasema acha tu nifanye muziki. Kwa hiyo ni hivyo.
Labda la mwisho, yuko karibu sana na Diamond. Au kuwa na ukaribu na Diamond, labda anaweza akakushika hata mkono kidogo.
Diamond nishawahi kukutana naye mara nyingi sehemu tofauti tofauti, lakini sikuwahi kwenda direct kumuomba eti kuomba support, kwa sababu kwanza nilikuwa ninaogopa hayo mazingira. Yani kwanza Baba Levo mwenyewe tu angeona hivyo asingependa. Huwa anapenda kusema ukifanya hivyo ni usnitch, sijui anaita hivyo.
Kwa hiyo sikuwahi, ila tu Diamond ananijua vizuri sana tu.
Sawa. Mimi naamini OT anaitari. Kwa watu ambao labda wa karibu na Baba Levo wanamfahamu kama hivyo, na huyu OT msanii anahitaji msaada kwa sababu Baba Levo alichofanya ni dhulma, amemdhulumu dada wa watu, msanii ambaye alikuwa anamsaidia. Na mimi naamini msanii yote akisema niko chini au mimi nakusimamia, of course yule mtu anayekusimamia atakuwa anahitaji hela. Hakuna mtu asiyejua hicho. Mimi naamini Baba Levo amezipiga nyingi sana kwa OT. Basi tafuta namna ya kuweza kumsupport OT ili aweze kutimiza ndoto zake. Milioni 12 angekuwa anafanya biashara ya kawaida, angekuwa amefungua hata hardware, anauza hata matairi, manondo, mbao, mabati, na ningekuwa ni moja la bonge la biashara kubwa sana, na ingekuwa ni duka kubwa tu, na ingekuwa naingiza hela nyingi sana. Lakini sasa kama unampa mtu hela milioni 12 na anazifyeka zote alafu anakuacha mtupu, hiyo ni dhulma na tuna kisheria inaitwa wizi. OT, kwa kumalizia, una chochote cha kuambia labda wizara pamoja na mamlaka husika kwa hiki ambacho kimefanyika?
Kwa upande wangu sitaki labda nitoe tu ushauri kidogo kwa watu ambao wanawasimamia wasanii au wadogo au wanatamani kuwasimamia. Ukiona mtu labda umemchunguza tu kwa muda mfupi, umeona huyu msanii hawezi kumatch na mimi, au siwezi kukaa naye, au siwezi, ana tabia fulani, unaweza ukamwacha tu akaenda. Unaweza ukamwacha tu kwa muda mfupi tu. Unajua unaweza kumuelewa mtu kwa muda mfupi sana, sio lazima ukae naye muda mrefu. Yes, ukaona tu hapa sio sawa, ukamwacha tu uende. Lakini unapoona kwamba huyu labda kwa upande wake, mimi sikuficha, mimi katika wasanii ambao wanamuelewa mtu akisema, mimi nilikuwa nanyenyekea sana. Mimi najua kumnyenyekea mtu. Nisikwambie unajua kumnyenyekea mtu, kwa sababu unajua unapotafuta kitu lazima ujue kumnyenyekea, ujue kunyenyekea ili ufanikiwe. Umeona? Kwa hiyo inapofikia wakati mtu anaona labda huyu mimi siwezani naye, labda kwa mfano siwezani naye, lakini ana kitu, afu pia ana hela, mimi nazitaka hela, afu nani yeye mwenyewe atajua mwenyewe huko baadaye. Umeona? Usifanye kitu kama hicho kabisa. Usifanye, hiyo ni dhuluma. Lakini ukiona kwamba hata kama ana kitu lakini mtu haeleweki au unaona vipi, basi mwache aende akatafute nafasi nyingine.
Au kama unaona ana hela na hana kipaji, mwambie ukweli.
Mwambie ukweli, nenda fanya biashara zingine.
Wewe fanya biashara.
Yes, unaweza kufanya hivyo.
Na of course sisi tunajua una kipaji kizuri kwa sababu moja ya ngoma ambazo zimefanya vizuri time ile Tetemesha ile pamoja na Mapiano ni ngoma ambazo zimemfanya Baba Levo aonekane ni msanii, lakini pia sauti zako zikiwepo.
Yes. Yes.
Hongera sana.
Nashukuru.
Okay, sawa. Unaachia ngoma lini?
Nadhani wiki ya kesho na
Ina collab au ya kwako tu?
haina collab, mimi mwenyewe kama nilivyosema.
Sawa. Mimi nikutakia kila la kheri basi.
Namshukuru.
Sije kuongea mengi alafu tukaharibu hivi ngoma ambayo tumeongea vizuri.
Asante, nashukuru.
Yeah, asante. Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera yuko Bryson. So endelea kuwa na Bongo5, lakini pia Otile Oti yuko hapa. No, sorry, si Otile. Anahitaji support ya Watanzania pia, kwa mtu ambaye anaona anaweza akamshika mkono, iwe ni msanii au iwe ni mtu ambaye anaweza akamlipia hela za nyimbo, kufanya kwenda kwa direction, kufanya video na vitu kama hivyo, anaweza akamshika mkono kwa sababu kipaji chake tunakijua, sio kitu cha kujificha bwana. Asante na kuwa hapa tena kwa time nyingine.